Na shule ya upili ya wasichana ya Bungoma Baptist iliyoko katika eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, inakabiliwa na hatari ya kufungwa baada ya kampuni ya maji ya Bwasco kukata mifereji ya maji shuleni humo. Hatua hiyo ni sehemu ya operesheni ya kuwakamata wale wanaotumia maji bila ruhusa katika kaunti hiyo, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Florence Simiyu.
Akizungumza shuleni humo, afisa mtendaji wa Bwasco Collins Siganga alisema kampuni hiyo imekuwa ikipata hasara kutokana na matumizi yasiyo halali ya maji. Kwa sababu hiyo, ameanzisha operesheni maalum ya kukabiliana na wizi wa maji, huku shule hiyo ikiwa miongoni mwa watumiaji wa maji kinyume cha sheria.
Kuwasihi wale public institutions, kuna commercial setups na public institutions kama shule. Jamani, sisi wote ni wafanyikazi wa serikali, tunatoa huduma tu vile jinsi nyinyi mnavyotoa huduma. Sasa ikiwa wewe unaweza unapata pesa zako kama ni wazazi wanalipa kama ni school fees, lakini school fees hutaki iwajibike kwa kushughulikia mahitaji ya shule, ni tabia mbaya sana.
Siganga alionya kuwa yeyote atakayepatikana akiunganisha mifereji ya maji isiyo halali atachukuliwa hatua za kisheria na atalazimika kulipia faini.
Na wananchi ambao wameresort kwenda kufanya maji, kuweka maji kinyume na sheria, tunatuma onyo kali sana kwao. Kitu cha kwanza tunajua kuna plumbers wale ambao ni private wanawasaidia kuconnect maji, tutawacharge kotini kwa sababu ni criminal offense, tutawashtaki na watakuwa charged kotini. Na wale wananchi kuna taarifa ambayo pia itawapatia fine. Unapata kwamba ukiweka maji kinyume cha sheria, kwanza kama ni mteja wa nyumbani, maji ya matumizi ya nyumbani, unapewa fine ya 30,000. Tunafanya what we call back billing. Back billing inamaanisha tunaangalia kuanzia mahali ambapo maji unatumia kufika saa hiyo ulianza kuweka illegal connection lini, tunakufanyia back billing. Kwa hivyo si jambo ambalo utasema utaenda nyumbani bila kulipa hili deni, utalipia na bado utalipa hata ada ya juu kuliko kwa kawaida. Kwa hivyo tunasihi wananchi waachane na mambo ya illegal connection. Bei yetu ya maji inatozwa kwa ada ambayo ni nafuu zaidi ukikompare na miji mingine hapa nchini.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Bwasco Matthews Maruti Wahungu aliwataka wananchi kuripoti wale wanaojihusisha na wizi wa maji ili kusaidia kudhibiti tatizo hilo.
Wizi wa maji lipa, na kama uko na tatizo ya kulipa maji kuja tusemesane, tutakupa muda vile utaweza kulipa. Kwa hivyo tunaendelea na crackdowns na nataka pia kuwaambia wananchi wa Bungoma ya kwamba iwapo unajua kwamba maji yako haijasajiliwa, uko katika category ya illegal connections, unaalikwa kuja kwa ofisi kulegalize.
Hata hivyo, juhudi za kumhoji mwalimu mkuu wa shule hiyo hazikufanikiwa baada ya kufika shuleni humo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.